Karibuni tena katika ibada yetu ya lugha ya Kiswahili. Tunamshukuru Bwana kwamba mmeweza kujumuika nasi, nasi hatutachoka kuwaletea neno katika lugha ya Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu Waswahili ni wengi. Haleluya. Nimesema Waswahili ni wengi. Hebu tumpigie Bwana makofi, tufanyie shangwe katika nyumba yake Bwana, walio kwenye mtandao, wanaotuangalia kwenye televisheni, na tunamshukuru Bwana kwamba mmeweza kuungana nasi tuweze kulichambua neno lake Bwana katika lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Nasema tena Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tumekuwa tukiangalia maisha yake Petro. Petro, Bwana aliamua atamuunda kama tai. Ndiposa akamshughulikia pole pole, mos mos, akimnyorosha hapa na pale, akipiga msasa, ampiga na tindo hapa, amnyundo hapa kidogo, hapa anamnyorosha, anampiga msasa mpaka ukiona siku ya Pentekote Petro amesimama kama tai. Si mtu akuyumbayumba tena. Hapana, hayumbishwi na chochote. Amesimama imara kama nabii wa Bwana siku ya Pentekote. Hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia kwa maisha yako. Na nataka uelewe, ninapofundisha haya mambo yote, sifundishi ili kumwaibisha Petro. La, nafundisha ili nikuonyeshe uaminifu wa Mungu. Kwa nini? Maandiko yanasema ingawa mtu mwenye haki, haleluya, ingawa mtu mwenye haki huanguka mara saba, huinuka tena. Petro ameanguka mara saba. Na hii ya leo tutaanza kuona vile alivyoanguka mara ya saba. Tumeangalia mara sita tayari. Hii ni mara ya saba. Mwenye haki huanguka mara saba, lakini Bwana bado atamsimamisha. Ndiposa naamini hata wewe utasimama, hata wewe utainuka. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Utasimama na utaimarika na utamtumikia Bwana. Sijasahau. Najua mmesimama, samahani sana. Hebu tuweze tukakiri pamoja. Tunasemaje? Mimi naliruhusu neno lake Bwana likanitie mwangaza na nuru katika njia na mapito yangu yote, katika njia za ufalme wake. Nami naacha mila zote na changamoto zote nilizopitia hadi siku ya leo. Nami nalichukua neno lake Bwana, kanuni zake na ufunuo wake, ili nipate mawazo mapya. Ee Mwenyezi Mungu, ukanisaidie. Nami nimetiwa uwezo na Roho Mtakatifu katika kila sehemu ya maisha yangu, ili nikaishi maisha ya ushindi katika agano lake. Nami ni mshindi juu ya dhambi, juu ya magonjwa, juu ya umaskini na njama zote za mwovu shetani. Nami nimeimarika na nimekita mizizi katika makusudi yake kwa maisha yangu, nami nakibadilisha kizazi changu. Ee Mwenyezi Mungu, ukanisaidie katika jina safi la Mwokozi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pamoja tuseme amina. Tena tuseme amina. Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amina.
Nasema tena haleluya.
Amina.
Bwana akabariki sana. Mpigie Bwana makofi. Unapokaa chini, mwangalie jirani, mwambie neighbor, my life will never ever be the same again in Jesus' name.
Neighbor, my life will never ever be the same again In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Na tukae katika Bwana, katika uwepo wake. Leo hii tunaangalia chuo cha Mathayo sura ni ya 26 kuanzia mstari wa 69. Kuna kisa nataka tuone pale vile Petro sasa ameingia kumkana Yesu Kristo. Hiyo ndio ilikuwa sasa mara ya saba. Amepitia mambo mengi. Amezama maji, ameropoka maneno mlimani. Huyo ndiye amefika mahali analala usingizi, amemkaba Yesu, anamkemea Kristo. Lakini leo hii amefika mahali pa kumkana kabisa kabisa, hata kusema na kuapa kabisa, walahi tena simjui huyu Bwana. Hebu tusomee hayo maandiko, msomaji, tuanzie pale. Msomaji wetu ni mtumishi wa Bwana Patrick Nakaya, mmoja wa wachungaji wetu hapa. Tusomee tafadhali.
Wakati huu Petro alikuwa amekaa nje uani.
Sikiza hilo neno, tuanze tu pale. Wakati huu Petro alikuwa amekaa nje uani. Kumbukeni, nilikuwa nafundisha Jumapili iliyopita kwamba kama utamfuata Kristo, Kama utaandamana na yeye, hakikisha karibu ya safari yako na yeye ni ya karibu na karibu. Ukaandamane karibu na Kristo, usimfuate kwa umbali, kwamba Yesu yuko pale kilomita 1 na ndipo sasa ndio unaanza kutokelezea pale nyuma, ukichungulia, akipiga kona unapiga kona. Angalia, Yesu ameingia ndani chumbani. Yesu kule ndani anachapa mijeledi, anapigwa makofi, na Petro yuko nje. Kwa ajili ya kumfuata Yesu kwa mbali, aliishia mahali tofauti na Kristo. Naomba mpendwa, kama utamfuata Kristo, mfuate kwa karibu ili usije ukaishia mbali. Yesu alimwambia yule mwizi msalabani, usiku wa leo tutakuwa na wewe paradiso. Anataka wewe na yeye muweze kumalizia mahali pale alipo. Anatuambia katika chuo cha Yohana 14, nimeenda kuandalia makao ili pale nilipo hata na ninyi muwe pale. Lakini tazama Petro ameishia nje uani, anaota moto na watu ambao ni watesi wa Kristo. Ni aibu kubwa hiyo sana. Mambo ya maandiko yanatuambiaje?
Mtumishi mmoja wa kike akamjia na kumwambia,
Mtumishi mmoja wa kike akamjia na kumwambia,
wewe pia ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya.
anamwambia wewe pia ulikuwa na Yesu wa Galilaya. Petro akasemaje?
Lakini Petro akakana mbele yao wote akisema,
Petro anakana mbele ya watu wote, anasemaje?
sijui hilo usemalo.
Hilo unalosema wewe ni ndoto zako, ni maneno yako, ni uongo wako, mimi sijui jambo unalosema. Amekana katakata. Endelea msomaji.
Alipotoka nje kufika kwenye lango, mtumishi mwingine wa kike alimuona, akawaambia watu waliokuwepo, huyu mtu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti.
Endelea. Sasa tena mtumishi mwingine wa kike, nilikuwa nashangaa kwa nini ni watumishi wa kike tu kisa hiki, kwa maana kimenakiliwa na Marko, kimenakiliwa na Luka, kikanakiliwa na Yohana, na ni wasichana ambao wanamchallenge, kwa sababu hawa mabinti wanapenda kwenda kwa mikutano ya Injili. Na naamini hawa wawili walikuwa wameenda katika mikutano ya Injili wakimwona Yesu akifanya kazi, akitenda miujiza, wakamwona Petro akichukua sadaka, akiongoza pambio, akamwona Petro anagawanya mikate kulisha watu. Kwa hivyo alimuona akiwa kazini pamoja na Kristo. Kwa hivyo anaambia watu, yule Bwana nimemwona kwa crusade, yule Bwana nimemwona kwa mikutano ya Injili, yule Bwana nimemwona kwa mikutano ya ufufuo, ni mmojawapo wa wazee wa kanisa hili. Lakini Petro anasemaje?
Akakana tena kwa kiapo akisema,
Akisikia maneno yale wale binti wa pili sasa anaanza kukana kwa kiapo, anasema walai tena haki ya Mungu, anagusa chini, kujikata koo, anasema walai tena, anaapa kabisa. Anasemaje?
mimi simjui huyo.
Huyo mtu mnayesema simjui, hata hataji jina lake, anasema mimi simjui huyo, anaapa na kiapo. Ni kama naambia wasichana hawa, wewe binti yangu, hebu niangalie, una miaka mingapi wewe? Unazungumza na wazee namna hiyo, hata huna adabu. Wasichana rika yako amelala, unakuja hapa na kiherehere, nyenye nyenye, uliniona wapi? Kwenda nyumbani, kwenda ula, toka hapa. Anaapa na kiapo. Lakini kwa kuzungumza maneno yale, maandiko yanatuambiaje?
Baada ya muda mfupi, wale waliokuwa wamesimama pale wakamwendea Petro,
Baada ya muda mfupi, wale walikuwa wamesikiza Petro akibishana na wasichana hawa wakamwendea.
wakamwambia, hakika wewe ni mmoja wao,
Anamwambiaje? Wewe lazima ni mmoja wao. Kwa nini?
kwa maana usemi wako ni kama wao.
Anamwambia Petro, accent yako, usemi wako ni wa Galilaya. Hapa ni Yudea, kuna Wasamaria. Sisi usemi wetu, accent yetu ni tofauti, lakini usemi wako ni usemi wa Galilaya. Kwa nini? Wafuasi wa Yesu wengi wakati ule walikuwa ni watu ambao wametoka Galilaya. Kwa hivyo usemi wa Petro ulikuwa usemi wa Galilaya. Wakamwambia, wewe kweli kabisa, wewe si mtu wa Yerusalemu, wewe si mtu wa Yudea, wewe si mtu wa Samaria, wewe ni mtu wa Galilaya, lazima utakuwa mmoja wao. Oh, Petro tena akakasirika kabisa. Anasemaje?
Ndipo Petro akaanza kujilaani na kuwaapia,
Sasa Petro si kuapa tu, anajilaani yeye mwenyewe kwanza. Anajilaani na kuapa. Anasema, anajitukana, sema nimefanya nini kufika hapa? Anaanza kugairi kwamba aliingia katika ile ua. Ningekaa kule ningetoroka na wenzangu. Leo nilikuja hapa nimeshikwa. Kwa nini? Endelea, some msomaji.
mimi simjui mtu huyo.
Anasema mimi simjui mtu huyo.
Papo hapo jogoo akawika.
Papo hapo jogoo Akawika. Jogoo akawika. Petro anashangaa. Kwa nini? Amemfuata Yesu kwa mbalimbali, hataki ajulikane ni mfuasi wa Yesu, ni mmojawapo, amemkana, ameapa, amejilaani. Nataka uelewe mpendwa, shetani sio ndugu yako. Shetani sio rafiki yako. Shetani ni adui yako. Hata ukamfuata Yesu kwa mbali, watesi wa Yesu watakutesa na wewe. Usidhani, aliambiwa Esther, ati kwa kuwa uko ndani ya nyumba ya kifalme, Wayahudi wengine wakiteseka, wewe utaongoka kwa maana uko pale ndani. Kitakachowala wengine walio nje kitakula na wewe pia mle mle ndani. Ukijifanya unamfuata Yesu kwa mbalimbali, mpendwa, nakwambia, nataka nikuhakikishie kwamba hata wewe shetani amekuweka alama, anakungojea majira yaliyo sawa, atakushughulikia. Petro alikaa nje, anasikia Yesu kule ndani, anazabwa makofi, anapigwa mijeledi, anatukanwa, anakashifiwa. Yeye ndiye mtu wa pekee aliyekuwa amehitimu na kufaulu kumtetea Kristo, lakini amekaa nje anaota moto na watesi wa Kristo. Mpendwa, akidhania yuko salama, watesi wa Kristo waligeuka wakawa watesi wa Petro. Mpendwa, nataka ujifunze hilo neno. Usikubali kukaa mbali. Kama wewe ni mshuhuda wa Kristo, simama wima, tangaza msimamo, watu wajue ushuhuda wako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wacha kukaa mbali ukifikiri utakuwa salama. Hapana, hauko salama, lazima utakiri. Maandiko yanatuambiaje? Petro ameshtuka. Endelea kusomea mstari unaofuata.
Ndipo Petro akakumbuka lile neno Yesu alilokuwa amesema,
Sasa Petro ndipo anakumbuka, anaanza kuwa na kumbukumbu ya taarifa ya Kristo alipokuwa amemwambia. Alimwambiaje?
kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu.
Kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu.
Naye akaenda nje akalia kwa majonzi.
Na akatoka nje akiwa amegairi, analia kwa majonzi na machozi. Machozi ya uchungu, lisikiza tena, machozi ya aibu, machozi ya kukumbuka nilikanywa, laiti ningelisikia, laiti ningelijishika sikio nimsikize Bwana, ningekuwa nisingeingia aibu hii, nisingeingia majonzi haya, nisingeingia machozi haya, ningemsikiliza Bwana wangu aliponikanya, aliponiambia kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana. Kama ningemsikiliza tu. Ameingia machozi ya uchungu na kugairi. Alikanywa katika mstari wa 33. Hebu tusome msomaji, tuangalie kisa hicho kwa haraka.
Petro akajibu,
Petro anajibu ni Mathayo 26 mstari wa 33. Maandiko yanatuambiaje?
hata kama wote watakuacha,
Kiburi chake kinamwambia hata kama wote watakuacha,
kamwe mimi sitakuacha.
kamwe mimi sitakuacha. Si ni kiburi hicho? Huyu ni Yesu amewaambia, usiku huu nitasalitiwa, usiku huu mtanitoroka, usiku huu nitachukuliwa, nitakamatwa na watesi wangu, watu wenye dhambi. Petro akamwambia hapana, hata kama wote wakikukataa na kukutoroka na kukukana, mimi sitaweza. Kiburi kimeinuka. Yesu akamwambia, alimwambiaje Yesu?
Amin nakuambia, usiku huu kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu.
Amin nakuambia, usiku huu kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Kama ni mimi nilikuwa naambiwa na Yesu, Yesu ambaye nimemuona. Tazama, tuko sura ya 26 ya Mathayo. Kabla ya hapa, Petro amemuona Yesu akitembea juu ya maji, akinyamazisha mawimbi. Amemuona Yesu akilisha watu 5,000 na mikate 5 na samaki wawili. Amemuona Yesu akifufua wafu, akitakasa wenye ukoma. Hata kufika hapa, amemuona Yesu katika mlima alipobadilishwa. Amemuona Yesu akitembea juu ya maji. Amemuona Yesu akiwa katika. Ningenyamaza kimya, niseme jameni, nijishike sikio. Lakini wapi? Kiburi hakikumruhusu. Angalia alivyomjibu Kristo.
Lakini Petro akasisitiza,
Ati anasisitiza,
hata kama itabidi kufa pamoja nawe,
hata kama itabidi kufa pamoja na wewe,
sitakukana kamwe.
sitakukana kamwe.
Nao wanafunzi wale wengine wote wakasema vivyo hivyo.
Akafanya wengine warudie maneno yake. Hayo ndiyo maneno Petro anakumbuka. Mimi naamini Kristo alipomkemea Petro akimwambia usiku huu kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu, hilo jambo lilimuudhi Petro, akakasirika, ndipo akaanza kumjibu Kristo. Na ndiposa nimefundisha watu katika lugha katika ibada ya Kiingereza kwamba nataka tuelewane kwamba ndugu mzee mmoja alianzisha huduma ya Salt and Light, alikuwa rafiki yangu sana, amehubiri hapa kanisani kwetu mara nyingi, sasa yuko mbele zake Bwana, alipumzika, mzee Barney Coombs. Alituambia kwamba Mungu huyu ambaye tunamtumikia kuna wakati fulani atakwaza mawazo na nia yako ili aweze kukuonyesha na kukufunulia kilichofichika ndani ya moyo wako. Kamata hayo maneno. Mungu atakwaza nia yako, atakwaza mawazo yako, atakwaza nia yako ili akufunulie kilichofichika ndani ya moyo wako. Mara nyingi unamwona Yesu akizungumza maneno ambayo ukiangalia ni kama maneno ni maneno ya kuchukiza, maneno kama ya dharau, ni kama maneno ya kukwaza watu. Unasema kama mimi mtu angeniambia hivyo ningekwazika. Ni kwa nini? Mungu saa zingine hukwaza watu. Angalia katika sura ya 6 ya chuo cha Yohana, Yesu amelisha watu na mikate 5 na samaki 2, alafu akaondoka na wanafunzi wake wakapumzike. Lakini watu bado halaiki inawatafuta na wafuata. Walipowapata, maandiko yanasema walianza, Bwana ulienda wapi? Umepotelea wapi? Sisi tumekuwa tukutafuta. Yesu akaangalia, akawakemea, akaambia, ninyi mnanifuata fuata si kwa ajili ya kitu kingine, ati mnataka neno, ni kwa ajili ya ile mikate na samaki niliyowapatia, ndio bado mnafuata fuata niwapatie. Akasema, akawaambia, mnisikize kutoka leo, kama utakuwa mfuasi wangu, uwe tayari kula mwili wangu na kuinywa damu yangu. Jambo lile liliwakwaza wengi. Maandiko yanasemaje? Tusomee msomaji.
Wengi wa wafuasi wake waliposikia jambo hili wakasema,
Waliposikia lile jambo Yesu amesema ati wakaule mwili wake na kunywa damu yake, walisemaje?
mafundisho haya ni magumu,
Mafundisho haya ni magumu.
ni nani awezaye kuyapokea?
Ni nani yani walikwazika na maneno yale. Na Yesu alisema kusudi ili awaonyeshe ndani ya mioyo yao hawakuwa na nia njema, hawakuwa na makusudi mema. Ndiposa anasema maneno yale ili akawakwaze, ili wakaone kilichofichika ndani ya mioyo yao. Na wakakwazika kabisa, akasema nani awezaye kufuata mambo haya? Yesu akaangalia wanafunzi wake akawaambiaje?
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hili.
Hata wanafunzi wake hilo neno liliwakwaza, wakaanza kulinung'unikia, limewakasirisha, limewakwaza. Unafikiri Yesu ataogopa? Anasemaje?
Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Akawaambiaje? Je, neno hili linawakwaza? Hebu fikiria, fikiria mpendo. Yesu anajua hili neno, je, linawakwaza? Kama nimesema hivyo, je, limewakwaza ninyi? Kwa nini? Mama amekuja. Ule mama ni mama wa kimataifa. Amemfuata Yesu. Ana binti mgonjwa, amemleta kwa Yesu. Na alipokuja pale amemwinamia Yesu, amemsujudu Yesu. Yesu katikati ya mazungumzo yao akasema haistahili kuchukua mkate wa watoto kuutupia mbwa. Kama mimi ni wewe, unasikia Yesu anazungumza maneno kama yale, ungekwazika na ungetoroka. Hata ungempeleka kotini, ungesema ni hate speech. Yesu amenitukana, ameniita mbwa. Lakini yule mama, Yesu alipokwaza nia yake na kumwambia unachotafuta ni mkate ambao umewekewa watoto na sio sawa ninyang'anye watoto mkate wao nikutupie wewe ambaye ni mtu wa kimataifa, ni kama mbwa. Yule mama hakukwazika, kilichotoka moyoni mwake ni imani. Alimwambia Bwana, Bwana, hata mbwa wanaketi chini ya meza ya bwana wao na wanakula kutokana na makombo yanayotoka kwenye ile meza. Lile neno limgonga Yesu, akasema mama, inuka, Ukatendewe kulingana na imani yako. Binti yako amepona. Na akaangalia wale Wayahudi akasema, sijaona imani katika ya aina hii katika Israeli. Akasema, imani yako ewe mama ni kubwa. Maneno ya Yesu yaliyokusudia kuikwaza nia yake na mawazo yake yalitoa imani kubwa kutoka ndani yake. Kwa nini? Kilichokuwa kimefichika ndani ya yule mama ni imani katika uwezo wa Yesu Kristo kuponya, kuweka huru, kufungua na kuweka wazi. Na hiyo imani ilitubuliwa na maneno ya Yesu. Yesu anapokwaza mawazo yako, anaposema maneno ambayo unasikia kuyanung'unikia, mpendwa, sio kukukashifu, sio kukutukana, sio kukumaliza. Angelipenda mpendwa uweze kuinuka, uweze kusimama, kwa kuwa wewe unaundwa ukawe tai. Na kama utakuwa tai, kuna vitu ndani yako ambavyo havistahili kuwa pale. Lazima atavichimba, lazima atavitoa, lazima atakupiga msasa, lazima atatumia nyundo, saa zingine atatumia tindo ili akavitoe. Atasema vitu vitakukwaza na kuuliza swali, kwani jambo hilo limekukwaza? Si ulishughulikie? Kwa nini? Angalia katika chuo cha Wakorintho wa kwanza mstari ni wa sura ni ya 10, kuanzia mstari huo wa 10. Maandiko yanatuambiaje? Hebu tusomee.
Mambo haya yote yaliwapata wao ili yawe mifano kwa wengine,
Mambo haya yote ambayo tunasoma katika Agano la Kale na Agano Jipya yaliwapata wao, akina Petro, akina Daudi, akina Yohana, akina Yakobo, yaliwapata akina Sauli, yaliwapata akina Adamu, ili akawe ni mafundisho kwetu na mifano kwa wengine. Endelea.
nayo yaliandikwa ili yatuonye sisi ambao mwisho wa nyakati umetufikia.
Na akaandikwa ili tunaposoma Biblia yakawe ni onyo kwetu sisi, ili tusiingie makosa yao, tusiingie katika udhalimu wao, tusianguke katika dhambi yao. Ni onyo kwetu. Maandiko yanatuambiaje? Endelea kusoma mstari wa 12.
Hivyo yeye ajidhaniaye amesimama aangalie asianguke.
Yeye, unajua kiburi kilimfanya Petro akajiona amesimama sana. Wengine wataanguka, mimi sitaanguka. Wengine wataingia kwa ulevi, mimi sitakuwa mlevi. Wengine wataingia kwa usherati, mimi sitaingia kwa usherati. Wengine watafuata malaya, mimi sitafuata malaya. Wengine wataanza kuwa waongo, mimi sitasema uongo. Akajidhania yeye amesimama. Weka huo mstari tena, watu waangalie huo mstari. Yeye ajidhaniaye amesimama, aangalie asianguke. Yesu alikuwa anamwambia Petro, Petro, usidhanie umesimama. Petro, utaanguka. Tafadhali tembea polepole, enda mwendo wa polepole. Bwana bado nakushughulikia. Usijifanye umefika, bado wewe ni mbichi, bado haujaiva. Tafadhali vumilia nikushughulikie, ufanyike tai kama Mungu alivyokusudia. Lakini Petro anajiona amesimama, wengine wote watakukana, wengine wote wataanguka, lakini mimi Sikiza vile tunaambiwa mstari wa 13.
Hakuna jaribu lolote lililowapata
Hakuna jaribu lolote lililo, kwa maana Mungu ataruhusu majaribu yaje, yatakukwaza. Utaanza kusema, Bwana, kama ungelipenda niokoke, unataka niende mbinguni, ondoa wanawake duniani, ondoa wanaume duniani, ondoa pesa duniani, ondoa pombe duniani, kwa maana nikiona naangukia pale. Hapana, Mungu atakwaza mawazo yako ili akuonyeshe kilicho ndani yako. Hakuna jaribu lolote lililowapata. Endelea kusoma.
ambalo si la kawaida kwa wanadamu.
Ambalo si la kawaida kwa wanadamu wote, sio ya peke yako, hata ni wanadamu wote. Endelea.
Naye Mungu ni mwaminifu.
Na ndiyo makusudi ya masomo yangu, si kuwaonyesha kwamba Petro alikuwa mtu dhaifu, ni kuwafundisha kwamba Mungu ni mwaminifu. Hata Petro alipokuwa anianguka tena na tena na tena, upendo wa Mungu, uaminifu wa Mungu, rehema za Mungu, neema ya Mungu haikum. Sa mtu angesema amen, sema tena amen. Nasema neema yake, rehema zake, upendo wake, usingemwachilia Petro. Ulimfuata tena na tena mpaka siku ya Pentekote. Petro akasimama kama tai, akitetea kanisa, akitetea wenzake, akitetea imani yetu ya Kikristo. Nataka ujue mpendwa, unaundwa ufanyike kama tai, lakini ufike pale kuna majaribu utapitia, na ni ya kawaida, ni ya kawaida. Maandiko yanasemaje? Mungu ni mwaminifu.
Hata ruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza.
Hata ruhusu ujaribiwe kupita kuliko vile unavyoweza.
Lakini mnapojaribiwa,
Mnapojaribiwa,
atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili.
atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili. Usikubali unapokwazwa kimawazo, unapoona jambo limekukwaza na limechibua kitu ndani yako, usikubali kikumalize. Nataka tuangalie kisa cha watoto wawili wa Adam ambaye aliumbwa na Mungu. Maandiko yanatuambia katika chuo cha Mwanzo sura ya 4 kwamba Adam alikuwa ameoa na akaanza kupata watoto. Mtoto wake wa kwanza aliitwa Kaini. Hebu tuanzie mstari wa kwanza, msomaji. Anzia mstari wa kwanza sura ya 4. Nasemaje? Mstari wa kwanza.
Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Endelea. Akazaa kijana anaitwa Kaini. Endelea.
Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanaume.
Kwa msaada wa Bwana amemzaa mwanaume. Endelea mstari wa pili.
Baadaye akamzaa Abeli ndugu yake.
Baadaye amemzaa Abeli ndugu yake.
Basi Abeli akawa mfugaji,
Sasa tunaambiwa kazi ya hawa watoto, Abeli akawa mfugaji
naye Kaini akawa mkulima.
na Kaini akawa mkulima. Endelea msomaji.
Baada ya muda, Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba,
Nataka uelewe kwamba unapoundwa, kuundwa ni mambo inachukua muda. Kuokoka ni kitu cha dakika moja. Unainua mkono, unakuja mbele, tunakuongoza maombi ya toba mpendwa, unampokea Kristo katika maisha yako. Lakini baada ya kumpokea Kristo inachukua muda sasa kuundwa kama tai. Sio sasa hilo sio tukio, hapana. Hiyo ni kazi ya maisha yako yote. Wokovu, kumkiri Kristo, kumpokea Kristo ni tukio la siku moja. Lakini kufanyika mwanafunzi, mfuasi wa Kristo ni mambo ambayo itachukua maisha yako yote kabisa. Baada ya muda, itachukua muda. Maana baada ya muda, endelea pale.
akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana.
Kaini ameleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana. Yaani ameleta sadaka, amefundishwa na baba yake kutoa sadaka. Endelea, maandiko yanatuambiaje?
Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake.
Unamwona Kaini ameleta kutokana kwa mazao ya shamba, lakini naye Abeli amelete fungu nono, yani amechagua wale kondoo, ng'ombe, mbuzi walionona, amelete kama sadaka kwa Bwana. Endelea.
Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake.
Sikiza hilo neno. Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake. Hilo jambo, endelea msomaji.
Lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake.
Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Ni anafanya nini? Anamkwaza Kaini. Anakwaza mawazo yake, anakwaza nia yake. Kwa kumpokea Abeli na sadaka yake na kumkataa Kaini na sadaka yake, amemkwaza. Na unaona kweli amekwazika, amekasirika kabisa. Maandiko yanatuambiaje?
Kwa hiyo Kaini akakasirika sana,
Kaini amekasirika sana kwa maana Mungu amemkwaza.
uso wake ukawa na huzuni.
Akahuzunika, na Mungu atakuhuzunisha ili akuonyeshe kilichofichika katika moyo wako. Akawa na huzuni. Maandiko yanatuambiaje?
Kisha Bwana akamwambia Kaini,
Somo letu la leo liko hapa. Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini umekasirika?
kwa nini umekasirika?
Kwa nini uso wako una huzuni?
Kwa nini unakunjamana uso, unaonekana uso una huzuni?
Ukifanya lililo sawa,
Ukifanya lililo sawa,
je, hutakubalika?
je, hautakubalika? Msikilizaji wangu, endelea.
Lakini usipofanya lililo sawa,
Anamwambia, lakini usipofanya lililo sawa,
dhambi inakuvizia mlangoni mwako,
dhambi inakuvizia mlangoni mwako. Na hiyo dhambi inataka nini?
inakutamani wewe,
Inakutamani wewe,
lakini inakupasa uishinde.
lakini inakupasa uishinde. Lakini inakupasa uishinde. Lakini inakupasa uishinde. Dhambi inakuvizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde. Na hilo ni somo linatoka katika kitabu cha Mwanzo. Na Paulo anarudia tena, anasema kuna dhambi ambayo inakuangushaga kwa urahisi sana sana sana.
Na hiyo dhambi lazima, hiyo dhambi ndio hiyo dhambi ambayo inakuviziaga mlangoni. Kwa maana kuna wengine mnaponisikiliza, hauna shida ya pesa, una shida ya wanawake, una shida ya wanaume. Hauna mwingine, hauna shida ya wanawake na wanaume, una shida ya kiburi. Wengine una shida ya kiburi, una shida ya uongo. Wengine una shida ya uongo, una shida ya kuchukia watu ambao sio wa kabila lako. Yaani unakuta kuna dhambi fulani hiyo haikuachi. Hata kama unasema umeokoka, unapenda Kristo, kuna kadhambi fulani kana kuviziaga viziaga, kana kuvizia mlangoni, kana kusumbuaga sumbuaga. Ukiona mtu wa kabila fulani, hata wokovu ni kama unakuishia. Yaani ukiona msichana akipita ni kama wokovu unaenda. Yaani ukiona tu pesa, wokovu wako ni kama unaondoka. Ukiona tu chupa ya bia ni kama wokovu. Na nasema vile tukaelewana watu wa Mungu. Nataka tuelewane, nataka tuelewane. Lazima uelewe, sisi sote hata kama tunasema tumeokoka, bado tunaweza tukaanguka na tukagafilika katika dhambi. Kama Petro ameandamana na Kristo safari hii yote, lakini bado kiburi kinamsumbua mpaka anaanza kubishana na Kristo. Anamwambia utanikana? Hapana, sitakukana. Mpaka siku ile alimemkana, ndipo anashtuka, haya, na ni kweli nimemkana. Ndipo anaanza kulia, ndipo anaanza kujuta, ndipo anaanza kushangaa. Wewe, sitaki ufike mahali pa kujuta. Sitaki ufike mahali pa kushangaa. Lazima uelewe mpendwa, mimi hivi naitwa Masinde, ni mtumishi wa Bwana. Nikienda kwa baa nishike glasi ya bia, haitakataa kuteremka na nitatoka pale nimelewa. Nikivuta msokoto wa sigara mabangi, watu wa Mungu, utanikuta hiyo bangi imenilewesha. Nikifuatana na malaya, utakuta kweli nimeanguka kabisa. Nataka uelewe, kila mmoja wetu ni kwa lugha ya Kiingereza tunasema we are potential sinners. Yaani wewe unaweza kuanguka katika dhambi ya aina yote ile. Kwa hivyo ndio lazima uelewe neno la Mungu akimwambia Kaini, dhambi inakuvizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini lazima inakupasa ukaishinde. Kaini hakuweza kushinda dhambi ya chuki, hakuweza kushinda dhambi ya kumkasirikia ndugu yake. Na ukiendelea kusoma katika hicho kisa, alimbembeleza, akampeleka msituni na akamuua. Kwa nini? Mungu alikuwa amemuonya, lakini dhambi ya mauaji ilikuwa imemvizia na ikammaliza. Kwa nini? Hakuweza kuishinda. Ninaomba mpendwa unayenisikiliza, usiruhusu dhambi aina yoyote inayokuvizia hii leo ikumalize. Somo langu ni kukukataza. Petro alisumbuliwa na dhambi ya kiburi. Sauli mfalme alisumbuliwa na dhambi ya kiburi pia. Kwa nini? Tunapokutana naye katika chuo cha Samueli wa kwanza sura ni ya 9, hebu tusome mstari wa pili. Maelezo yake na sifa zake Sauli zilikuwa za aina gani?
Alikuwa mwana aliyeitwa Sauli,
Huyu ni mtu anaitwa Kish, tajiri moja sana. Endelea.
kijana anayevutia sana.
Kijana anayevutia sana.
Hakuwepo aliyelingana naye miongoni mwa Waisraeli.
Katika Waisraeli wote hakuna mtu aliyelingana naye kwa urembo na uzuri. Endelea.
Alikuwa mrefu kuliko wengine wote.
Hata kwa kimo alikuwa mrefu kuliko wengine wote. Ikamletea kiburi. Kiburi kikamwingia. Alipofanyika mfalme, ilifika mahali mpaka Mungu akagairi kwamba amemfanya Sauli kuwa mfalme. Kwa nini? Hata akipewa maagizo hayafuati. Akikuta kwamba Samueli ambaye ni kuhani amechelewa kuja kutoa dhabihu, Sauli anasema nipatieni hiyo kazi, nitaifanya mimi. Samueli akifika, watu wanaanza kubishana na yeye. Anaambia, mbona umefanya kazi yangu? Wewe ni mfalme, mimi ndio kuhani, mimi ndio nabii. Mbona unafanya kazi yangu? Anasema niliona umechelewa, unanichelewesha mimi. Kiburi kina mtawala. Samueli akimkanya anashika nguo yake mpaka inararuka. Na mbona unaralia nguo? Kwa nini? Anataka kama nikienda mbele za watu tutembee na wewe, nionekane bado kibali cha Bwana kiko juu yangu. Kiburi kinamfanya hivyo. Hata alipotuma kuwamaliza Waamaleki hakuwamaliza, la, alibakia pale, amechukua wasichana warembo, mfalme Agagi amewachukua mateka ili atembee nao akionyeshana nimeshinda, nimemteka huyu mfalme. Kiburi chake kinamfanya hivyo mpaka akasikia Mungu anasema. Hebu tuambie vile Mungu anavyosema katika chuo cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11. Anasemaje?
Ninasikitika kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme,
Anasikitika kumfanya Sauli kuwa mfalme.
kwa sababu ameacha kunifuata mimi
Ameacha kunifuata mimi.
na kutimiza maagizo yangu.
Hatimizi maagizo yangu tena.
Samueli akafadhaika, Naye akamlilia Bwana usiku ule wote.
Mstari wa 12 unasemaje?
Asubuhi na mapema Samueli akaamka kwenda kukutana na Sauli.
Ameenda kumtafuta Sauli. Hebu angalia uone kiburi.
Lakini akaambiwa, Sauli amekwenda Karmeli.
Akaambiwa
Huko amesimamisha mnara kwa heshima yake mwenyewe.
huko amesimamisha mnara kwa heshima yake mwenyewe. Hicho ndio kiburi. Anajijengea mnara kwa heshima yake mwenyewe. Hapo na utaangalia kwamba Sauli hakuweza kupambana na kiburi. Na kila mara unakuta Samueli amechelewa, inamkwaza. Unakuta kwamba anakuta Waamaleki, anaona sitamaliza wote, Bwana anasema waangamize, haangamizi wote. Kwa nini? Huyu ni mrembo, huyu ni mzuri, huyu ni ng'ombe aliyenona, huyu ni ngamia aliyenona, huyu ni mbuzi aliyenona, sitaangamiza. Anaona ni kikwazo kuangamiza. Hiyo kiburi kilimfanya mpaka alikufa na kiburi, hakuweza kushinda dhambi ya kiburi. Daudi naye alikuwa na shida ya wanawake. Ukiangalia katika maisha ya Daudi unakuta kila wakati alikuwa akikutana na mwanamke ni kama maisha yake inageukano kabisa na malizika. Hata alipokuwa anaambiwa kwamba kuna hapa hivi kuna Mfilisti ametuaibisha, aliuliza tu swali, yule atakayemshinda atapewa nini? Akaambiwa mojawapo ya zawadi ni binti ya mfalme. Daudi akasema nipelekeni. Kwa nini? Alikuwa anapenda wanawake. Unaposoma kisa chake, Daudi alikuwa na wake 6 na alikuwa bado na mazuria wengi, bado yuko na maconcubine huko ndani. Lakini unaangalia na wanawake hao wote ni kama kila wakati alikuwa anakutana, Mungu anamletea tu mwanamke anaanguka, akiona mwanamke anaanguka, akiona mwanamke anaanguka. Hiyo dhambi ilimsumbua. Nataka uone kwamba Daudi katika shida hii ilimsukuma mpaka unapoona maisha yake katika chuo cha Samueli wa pili sura ya 11, ameacha kwenda vitani, amebaki nyumbani. Maandiko yanatuambiaje mstari wa pili? Tusomee msomaji.
Ikawa siku moja wakati wa jioni, Daudi aliinuka kitandani mwake na kutembea tembea juu ya paa la jumba la kifalme.
Anatembea juu ya paa la jumba lake akiangalia himaya yake kama mfalme.
Kutokea kule kwenye paa, akamwona mwanamke akioga.
Akamuona mwanamke akioga. God will offend your mind to reveal what's in your heart. Anamuona mwanamke akioga. Mwanamke huyo, endelea kusoma.
Mwanamke huyo alikuwa mzuri sana wa sura.
Huyo ni Bathsheba mke wa Uria. Daudi alianguka kwenye hiyo dhambi, ikamletea hukumu katika nyumba yake. Mungu akamkemea vibaya sana mpaka Daudi akagairi. Alikuwa na wake 6 na maconcubine, lakini bado anafuata mke wa mtu mwingine aliyemuona akioga, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa shida yake. Lakini Daudi alipoanza kuomba maombi ya toba katika Zaburi ya sura ya 50, aliomba maombi ya toba, hakurudia hiyo dhambi tena. Aliitubu na akaacha nayo, akaachana nayo na akaishinda. Na ukiangalia sasa katika maisha yake, siku zake za mwishoni, angalia katika Wafalme sura ya kwanza, Wafalme wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasemaje?
Mfalme Daudi alipokuwa mzee,
Hata mfalme Daudi alipokuwa mzee, umri ukiwa umesogea,
umri ukiwa umesogea, hakuweza kupata joto hata walipomfunika kwa nguo.
amefunikwa na blanketi na shuka na duvet, lakini mzee bado anatetemeka. Kwa nini? Wakasemaje?
Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, turuhusu tumtafute kijana mwanamwali bikira, amhudumie mfalme na kumtunza.
Watumishi wake akamwambia, Sikiza neno hilo. Kwa nini? Hawa watumishi wake wamekuwa naye tangu katika mapango ya Adulam. Kwa hivyo anaambiana, huyu mzee baridi anasikia, tunamkumbuka tangu ujana wake. Huyu jamaa alikuwa halali peke yake. Huyu jamaa tukiwa vitani, ikifika usiku lazima atatafuta mwanamwali, atatafuta kasichana, atatafuta mpango wa kando ili alale naye. Hajazoea kulala peke yake. Hebu tumtafutie mwanamwali, tumtafutie bikira, tumtafutie msichana, kijana. Wachana hawa mama wazee kina Abigail wamezeeka sasa, hata Bathsheba wamezeeka sasa. Tumtafutie kasichana ambao kana joto ya mwili ili mzee alale naye. Maandiko yanatuambiaje?
Anaweza kulala pembeni mwake
Alale pembeni mwa mzee, endelea,
ili bwana wetu mfalme apate joto.
apate joto. Kama na wale mama wengine pia nao wana baridi kama yake, tumtafutie kasichana akampatie joto ili apate usingizi, na duvet na blanketi haziwezi. Maandiko yanasemaje?
Kisha Wakatafuta katika Israeli yote
Wameenda kutafuta Israeli yote.
ili kumpata msichana mzuri wa sura, na wakampata Abishagi
Akapata msichana anaitwa Abishagi. Bwana asifiwe Abishagi hoye. Bwana asifiwe sana.
Mshunami, wakamleta kwa mfalme.
Wakamleta kwa mfalme, mwambia mfalme, ongezea shuka, juu ya shuka, juu ya blanketi, juu ya duvet, ongezea Abishagi. Chukua msichana huyu sasa mkalalage naye. Hii akutoe joto.
Msichana huyo alikuwa mzuri sana wa sura,
Alikuwa mzuri sana wa sura.
akamtunza mfalme na kumhudumia,
Alitunza mfalme kumhudumia.
lakini mfalme hakufanya naye tendo la ndoa.
Lakini Daudi alikuwa amejifunza somo lake. Hakufanya naye tendo la ndoa. Kwa nini? Alikuwa amegairi, akajuta, akaacha dhambi. Nataka uelewe, unaweza kushinda dhambi. Kama Daudi alishinda, hata wewe utashinda. Kaini alishindwa, Sauli akashindwa, hata Yuda akashindwa, lakini Daudi akashinda. Na wewe pia, haleluya. Nasema na wewe pia utashinda. Katika Mungu alimwambia Kaini, hiyo dhambi imekunyemelea, inakupasa uishinde. Na nataka siku ya leo usiruhusu dhambi, iwe ni ya ulevi, iwe ni ya usherati, iwe ni ya wizi, iwe ni ya uongo, ikushinde. Mpendwa, shinda hiyo dhambi.
Haleluya.
Iangamize hiyo dhambi. Simama kidete, kwa maana dhambi isitawale maisha yako. Kwa maana dhambi ikikutawala, dhambi itakuwa ndiye bwana wako. Usiruhusu dhambi kutawale. La, dhambi ya aina yote ile isikutawale. Ishinde, na inakupasa uishinde, na unaweza kuishinda kwa kuwa Daudi alishinda. Haleluya. Nasema tena haleluya. Sauli alishindwa, Kaini akashindwa, hata Yudas alishindwa. Alikuwa ni mwizi. Na tunasoma katika chuo cha Yohana sura ya 12. Tunasomaje msomaji?
Wakaandaa karamu kwa heshima ya Yesu.
Katika nyumba ya Lazaro aliandaa karamu kwa heshima ya Yesu.
Martha akawahudumia wakati Lazaro alikuwa miongoni mwao.
Amekuja nyumbani mwa Martha na Lazaro na dada yake Mariamu na wanamhudumia Yesu.
Lazaro alikuwa miongoni mwa waliokaa mezani pamoja na Yesu.
Endelea kusoma mstari unaofuata.
Kisha Maria akachukua chupa ya painti moja yenye manukato ya nardo safi ya thamani kubwa, akayamimina miguuni mwa Yesu na kuifuta kwa nywele zake.
Endelea. Endelea. Nyumba.
Nyumba nzima ikajaa harufu nzuri ya manukato.
Haleluya, nyumba nzima imejaa manukato, harufu nzuri ya manukato. Ndio maandiko yanatuambiaje?
Ndipo Yuda Iskariote mwana wa Simoni, mmoja wa wale wanafunzi ambaye ndiye angemsaliti Yesu, akasema,
Alisemaje Yuda Iskariote?
kwa nini manukato haya hayakuuzwa kwa dinari 300 na fedha hizo wakapewa maskini?
Shida ni fedha. Fedha. Huyu jamaa anaona Mariamu ametoa nardo, painti nzima, amemimina kwa miguu ya Yesu. Anampangusa kwa nywele za, anakasirika, inamkwaza kabisa. Kwa nini anakwazika? Maandiko yanasema akaanza kusema, kwa nini manukato haya hayakuuzwa kwa dinari 100? Anaona fedha na fedha hizo zipewe maskini. Amekwazika kwa kitendo cha Mungu atakwaza mawazo yako, atakukasirisha ili akuonyeshe kilichofichika moyoni. Lakini Yohana akatudokezea siri. Anatuambiaje?
Yuda alisema hivi si kwa kuwa aliwajali maskini, bali kwa kuwa alikuwa mwizi.
Alikuwa mwizi. Wizi ulikuwa ndani yake. Upendo wa pesa ulikuwa ndani yake. Kwa hivyo kitendo cha Maria kimemkwaza, ndipo akaropoka maneno kana kwamba anapenda maskini. Lakini Yohana anatuambia alikuwa mwizi. Na wizi wake ulikuwa wa aina gani? Hebu tumalizie.
Kwani ndiye alikuwa akitunza mfuko wa fedha,
Alikuwa ndiye amepewa kazi ya treasurer na Yesu wa kutunza mfuko wa fedha.
akawa anaiba kile kilichowekwa humo.
Na alikuwa mara kwa mara anaiba kilichowekwa humo. Nataka tumalize na mfano huu ili ukafikirie. Kama wewe ni Yuda, ungefikiria namna gani? Huyu ni Yesu. Yohana anatuambia kwamba Yuda alikuwa mwizi. Alikuwa amepewa mfuko wa fedha na alikuwa mara kwa mara anaiba pesa zilizowekwa humo. Na sasa Yesu akichukua sadaka anampatia Yuda abebe. Na Yuda anaiba, zinaisha.
Tena hata akikutana na askari watoza kodi, anajikuta hana kodi, anamwambia Petro, chukua ndoano, kimbia tena pale baharini, mlete samaki, angalia kinywani mwake, utakuta kuna pete ya dhahabu, lipa kodi yako. Kwa nini? Pesa zilikuwa zimeibiwa na Yuda. Kama Yohana mwandishi alifahamu kwamba Yuda alikuwa mwizi, unadhania Yesu hakufahamu? Alifahamu ni mwizi, lakini hata kama alifahamu, kila mara alichukua sadaka, alimpatia Yuda pochi, kumwambia Yuda, hii ndio shida yako, hebu pambana nayo. Hii ndio shida yako, imekuvizia Yuda, ukaishinde. Lakini Yuda hakuishinda. Kwa nini? Kwa vipande 30 vya fedha alimsaliti Yesu. Fedha zilimfanya, upendo wa fedha ulimfanya, upendo wa pesa akamsaliti Yesu. Na Yesu kila mara anachukua sadaka, anamkwaza akimpatia mfuko wa fedha aweke. Anajiuliza, kwani huyu bwana hajui mimi naiba? Alijua anaiba, lakini alikuwa anampatia ili akashinde dhambi ya kupenda pesa. Kwa maana kupenda pesa ndio chanzo cha uovu wa aina nyingi. Kupenda wanawake kupindukia ilifanya Daudi akaua Uria ili achukue mke wake. Dhambi ya chuki ilimfanya Kaini akaua ndugu yake. Kiburi kilimfanya Sauli akaangamia na akapoteza ufalme. Kiburi kimemfanya Petro anagairi na kujuta kwamba maneno ya Yesu yametokea kweli. Sikiza mpendwa, Paulo anatuambia tuangalie kila dhambi inayotutega na kutuangusha kwa njia ya urahisi, ili tukaweze kuiweka kando na tukaishinde. Tunapaswa kuishinda tukiwa tunamtazama Kristo ambaye ndiye chanzo na ndiye anayemaliza imani yetu. Shikilia pale mpendwa, hiyo dhambi inakunyemelea na kuvizia tena na tena. Siku ya leo ukaishinde, kwa kuwa unaweza kuishinda katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mkabarikiwe. Tutaendelea na hili somo Jumapili ijayo. Asanteni.